Enda Shinyanga High Court, kesi ikaendelea, tukashinda. Mahakama ikaamuru tuachiliwe huru na mifugo yetu turudishiwe, lakini mpaka leo hakuna.
Wafugaji hao walishinda mahakamani kesi, mahakama kuu na mahakama ya rufaa wengine, na mahakama zikaamuru warudishiwe mifugo yao, lakini mpaka sasa wafugaji hao hawajarudishiwa mifugo.
Akizungumza na wafugaji wa wilaya za Itilima na Meatu mkoani Simiyu, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mashimba Ndaki anasema madaktari wa mifugo hapa nchini wanatakiwa kufanya kazi zao kwa weledi mkubwa, lakini sio kuwakandamiza wafugaji, na kutaka chama cha madaktari hao kuanza uchunguzi wa madaktari wote wa mifugo ambao walitoa taarifa za kufa kwa mifugo iliyokamatwa ndani ya hifadhi.
Nataka hao madaktari wachunguzwe na chama chenu na msajili wa veterinary. Ninataka hao madaktari watupatie vyeti vya kufa hao ng'ombe, watupatie, alafu tuelewe kama tunadili na watu wa namna gani. Nataka kusema hivi, maafisa mifugo, madaktari wa mifugo nchi nzima, lazima mjue nyinyi ni madaktari wa mifugo. Nyinyi sio madaktari wa dhuluma za mifugo.
Sasa ninaomba wizara husika, Mheshimiwa Waziri, hapata kalika kwenye bunge hili tunalokwenda la kamati, kama ng'ombe hizi hazitapata mwafaka, na kwa sababu waziri mkuu alishalizungumzia na rais alishalizungumzia, tunaomba ng'ombe za watu zirudishwe.
Mwenyekiti wa chama cha wafugaji hapa nchini, Jeremia Wambura, anasema anasikitika kuona wafugaji hao wakiwa bado hawajapata mifugo yao licha ya maelekezo ya serikali kutoka na kushinda kesi zao.
Niliwasilisha ombi hili mbele ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mkutano ule ulikuwa unarushwa live moja kwa moja, na Waziri Mkuu alipokea ombi langu la kwamba mifugo zaidi ya 5,000 imeshikiliwa na wafugaji wameshinda kesi haijaachiwa, na nikamuomba sasa kwa mamlaka yake kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ng'ombe hao waachiwe. Na Waziri Mkuu katika hotuba yake aliagiza kwamba ng'ombe wote ambao wafugaji wameshinda kesi warejeshewe ng'ombe zao. Lakini cha kushangaza mpaka leo wizara hiyo ambayo ni sehemu ya serikali na agizo limetolewa na Waziri Mkuu, wafugaji hao hawajarejeshewa ng'ombe.